Nakwambia. Tusubiri, subira huvuta heri, mtoto ataletwa tu baba yake.
Hapana, nitasubiri mpaka lini? Mimi ninachotaka nataka mjue baba wa huyu mtoto ni nani.
Sasa kwani nani alikwambia hakuna mtoto asiyekuwa na baba? Unazeheka vibaya.
Sawa, nazeeka vibaya ndio. Si ni mimi nazeeka?
Anakula kitu gani? Anachokula ni nini?
Ndio, pamoja na kwamba anakula lakini tunataka tujue baba yake huyo mtoto ni nani.
Ah, baba unazeeka.
Ndio, sawa nazeeka vibaya.
Wewe una roho mbaya. Nakwambia una roho mbaya.
Hapana, ndio na roho ngumu. Ndio sawa na roho ngumu. Umeanza kunipandia kichwani.
Hata kama.
Ndio, umeanza kunipandia kichwani. Umeanza kuwa na jeuri. Umeanza kuwa na jeuri.
Sio jeuri, wewe unaweza kunyanyasa mtoto.
Aha, sawa.
Unamnyanyasa si mtoto mdogo yule.
Sawa, mimi ndio Angel na Jackie ni watoto wetu sisi. Mbona tumekuwa nao hapa na wanatujua sisi, wewe mama, mimi baba. Kwa nini?
Baba una gubu. Yaani uzee wako unakupeleka babaya.
Sawa, bora unipeleke baba lakini nipate uhakika.
Angel.
Wewe Angel.
Angel.
Angel huku.
Nakuja.
Baba
Ndio, sawa na gubu, sawa.
unajua kwa umri uliokuwa nao haistahili kabisa kufanya
Tena unastahili nikishamjua mkwe wangu ndio utastahili zaidi. Wewe njoo, njoo hapa. Haya, niambie baba wa mtoto yuko wapi? Sina kuuliza wewe. Haya, baba yake mtoto yuko wapi? Nakuuliza baba yake na wa mtoto yuko wapi? Unajibu eti eh?
Hapana baba.
Ah, ngoja niite.
Baba nakuelezea baba.
Haya.
Baba nisaidie.
Niambie baba mtoto yuko wapi? Mpe mtoto wake, mpe mtoto wake.
ongea Angel na wewe.
Mpe mtoto wake. Mpe mtoto wake. Haya, ondoka.
Baba.
Ondoka.
Sasa anaenda wapi baba?
Ondoka. Wewe rudi, rudi na rudi nenda. Mwacha aende peke yake. Ah, rudi huku. Rudi huku.
Na mwachaje mtoto wangu peke yake sitaki.
Ndio, rudi. Aje.
Naondoka na mimi.
Kama akitaka kurudi, arudi na baba yake na wewe mtoto.
Naondoka nakwambia naondoka. Nikushe niende naenda na mimi.
Hapana. Umeliona hili?
Hata kama naliona.
Oho.
Yule ni mtoto wangu, nimebeba mimba miezi 9.
Nyamaza. Ingia ndani. Ingia ndani. Ingia.
Siingii na mimi nakwambia.
Ingia ndani. Ingia ndani. Ah? Ndio kunitawala eti.
Jackie. Jackie. Msikilize mwanangu. Jackie.
Mabema.
Dadako ndo kama hivyo ameondoka. Babako kamtimua kwa mapanga.
Ndio.
Sasa alikoenda sijajua yeye, lakini kanyoosha na hizi barabara. Maana hana uwezo wa kusema sio atakunja wapi wala wapi, atakuwa tukanyoosha barabara.
Ndio.
Chukua vijigo vyake hata vingapi mpelekee. Sawa, uwezo hatuna kumpa hela, lakini sasa tusionekane hata nguo avae ile moja. Pelekee nguo zake.
Sawa.
Na uongee naye hata vizuri, dada, hiki na hiki na hiki, basi aende huko anakoenda akakae vizuri, umesikia?
Sawa.
Mkusanyie kusanyie hizo nguo zake na za mtoto usisahau.
Sawa.
Mwambie ajichunge.
Sasa nitamwona wapi?
Wewe nenda tu barabara hii moja kwa moja, unafikiri utampata wapi? Mimi hajaniaga, unaona kama vile alivyotimuliwa.
Sawa.
Vitu vya mtoto umechukua.
Ndio nimechukua yote.
Mpe hiyo hela, mwambie nisaidie siku hizi.
Haya, sawa mama.
Pia akirudi arudi na bwanake alizaa naye. Zaidi ya hapo. Hey, naumizana hapa.
Hivi mwanamume unajiona uko sahihi?
Ndio niko sahihi.
Hivi unafikiria hapa mtaani wanakuangalia vipi wewe? Eh? Wanakuona ni mwanamume wa ajabu. We mtoto wako wa kwanza kwenda kumfukuza. Mtoto wako wa kwanza wa kwenda kumfukuza. Eh? Mimi kipindi kile umenipa ujauzito, mbona nilikaa nyumbani kwetu?
Lakini taratibu si nilizifuata.
Ulizifuata taratibu gani?
Nikalipa mahari.
Nimekaa muda mrefu mpaka nimejifungua. Mbona nilikaa nyumbani? Baadaye ulipomaliza taratibu si ndo kanifuata?
Ndio, lakini sinaitwa mkwe.
Mbona sijafukuzwa?
Wengine wananiita shemeji. Eh?
Ulijionyesha, mbona sijafukuzwa mpaka ulipokuja wewe? Na yeye mwenyewe angekuja.
Lakini
Wewe ulichofanya sio kizuri.
hapana, hapana. Huyu mtoto amekuwa ni mkubwa, naona kila nikikwamfuata wewe nikikwambia, wewe unasema oh, ngoja nitamuuliza. Kumbe ataongelea kitu chochote.
Sasa mwanangu arudi hapa akiwa mzima.
Labda wewe na
Akiwa amekufa nakwambia na wewe nitakuua.
ai, bwana niwe hata sasa hivi. Niwe hata sasa hivi. Unaona? Niende nikapumzike. Eh.
Ukapunzika, kapunzika, utapunzika vizuri.
Ndio.
Wewe baba ni mbaya, tena ni mbaya. Na nikiona vipi mimi nitaondoka hapa nyumbani kwako.
Bora nionekane mbaya lakini nafuata sheria. Alafu naomba siongee maneno kama hayo. Ingia ndani. Ingia ndani. Ehe. Haya, ingia ndani.
Wangu. Mtoto anaonekana alichoka sana. Kalala rafiki yangu.
Ni kawaida yake kulala.
Mimi naitwa Alex. Dada unaitwa nani?
Mimi naitwa Angel.
Oh, okay. Angel. Nimekukuta pale katika mazingira sio salama. Kuta mtoto analia, mkono mwenyewe huko sawa. Hivi ni nini kilicho kusibu dadangu?
Kiukweli kaka, mimi nina changamoto sana na matatizo. Babangu amenifukuza nyumbani, alihitaji kumuona baba wa mtoto, na imekuwa ngumu mimi kumpeleka baba wa mtoto kwa sababu babake alinikataa, yani kipindi ambacho bado ni mjamzito mpaka leo. Kakangu sijui yuko wapi, sijui naanzaje kumtafuta, sijui nampatia nyumbani kwa usipajui. Kwa mimi nimeshindwa kumpeleka pale nyumbani na babangu ameshindwa kunielewa kwenye hilo.
Pole sana Angel. Mimi nafikiri usijali. Kwa kuwa umefika hapa sehemu salama. Utabaki hapa, utakaa vizuri na utakaa mpaka utapojisikia sasa uondoke unapotaka kwenda. Sawa dada.
Yaani sijakuelewa vizuri. Tunawezaje kukaa chumba kimoja, mimi wa kike na wa kiume, tunakaaje chumba kimoja?
Wewe utalala kitandani na mtoto, mimi nitakuwa nalala chini. Then asubuhi ushaamka, mimi naondoka kazini, wewe nitakuwa nakuacha hapa.
Nakushukuru sana kakaangu, asante sana.
Usijali.
Nashukuru sana kwa msaada wako.
Usijali. Tuko pamoja.
Hivi wewe ni mwanaume wa design gani? Kwa ina maana mimi baada ya kutembea na yule mwanaume ndio unaamua bora unilipizie kisasi, si ndio? Hivi wewe ni mwanaume wa design gani wewe? Eti mangapi mimi nimekufanyia umeona haitoshi mpaka unanilipizia, si ndio? Eh? Nimekukuta na yule malaya.
Hey, Clara. Hebu naomba unisikilize. Sawa. Yaani wewe ujali unaongea na nani? Yaani umheshimu mtu, unafika unabwata tu mpaka majirani wanakuja wanatusikiliza huko.
Bwana, umekuwa nani wewe? Umekuwa nani nikuulize? Umekuwa nani wewe? Eti basi ungekuwa rahisi ningesema sawa. Hivi mangapi mimi nimekufanyia hauyaoni? Vitu vingapi mimi nimekufanyia wewe hauvithamini hata kwa kidogo? Ni nini kile ulichonifanyia? Eh? Umemwingiza mwanamke mwingine ndani ya nyumba yetu, ndani ya chumba chetu. Hivi wewe kweli ni mwanaume wewe? Siamini.
Sikiliza Clara, nakwambia. Mimi natoa msaada kwa mtu yeyote. Awe mwanamke, awe mwanaume, awe mtoto, awe mkubwa. Sawa? Mimi siwezi nikamwona mtu yuko barabarani kama vile na mtoto mdogo analia alafu anakosa msaada, mimi nikose kumsaidia.
Kwa hiyo ina maana wewe tuseme dunia nzima hii wewe ndio unawasaidia, si ndio? Wangapi wanapata shida dunia nzima hii wewe? Eti kwa unajikuta una msaada sana, si ndio? Sasa nisikilize, sina maneno mengi. Sawa? Si umeamua uende ukamchukua mwanamke wako uje uishi naye pale na amekuzalia mtoto, basi mimi na wewe forever.
Ndio maana nakwambiaje, sio ulijua sana usiku wa giza.
Kweli.
Sawa? Yule mtoto nikwambia nimemkuta yule msichana yuko barabarani na mtoto mdogo. Ndio maana nikamsaidia nikamweka pale ndani. Wewe unakuja unafika unafoka yaani itakiwa vitu kama hivi uniulize tukae tuongee ni mkwaje.
Nikuulize nini? Nikuulize nini? Yaani mimi hata kusoma sijui, basi hata picha nisiione. Umekaa naye namna ile, mnakumbatiana vile, eti nimemsaidia. Umemsaidia wapi? Kwa ina maana kwa nilokufanyia mimi unaona bora tu nilipizie, si ndio? Eh?
Mimi nashindwa kuongea kwa sababu naona unapiga kelele sana kwa sababu wewe hutaki uelekezwe. Na laiti ungekuwa unataka nikuelekeze basi si ungeweza kubwatuka bwatuka kama unavyobwatuka hivyo, sawa? Sasa mimi nakwambiaje? Mimi sikosi kumsaidia mtu yeyote. Wewe utavyoamua ndio hivyo hivyo. Sawa? Mimi sijaumbwa kwa ajili ya roho mbaya, nimeumbwa kwa ajili ya kusaidia watu.
Wewe ungekuwa na roho nzuri, basi ungefanya kitu hiki, ungetoa hizo ngoko zako hizo ukazipeleka hospitali kwa watu wenye uhitaji. Lakini eti mimi nina watu ninawasaidia. Watu gani wewe? Watu gani unawasaidia wewe? Eti wewe unachukulia mimi chizi eh? Eti kuanzia leo koma tena ukome haswa. Si
Wewe mimi nikome. Hivi unajua unaongea na nani? Mimi sio mwanamke mwenzio.
wewe hata kama ungekuwa rais, naongea na wewe ninavyotaka. Tena koma, sikutaki na sikupendi kuanzia leo. Wewe lione jinsi lilivyo. Nini?
Hivi Clara unataka nini kwangu?
Nataka nini? Nataka roho yako. Tena wewe tena unikome. Unanielewa vizuri? Sikutaki na usinitafute kuanzia leo. Mimi na wewe basi.
Wewe unajua kama ninasafiri mimi. Tunu usingeniendelea hata chai, nikanywa, nikaondoka zangu.
Wewe nini? Kama ungekuwa ni baba mstaarabu kweli, wewe usingemfukuza mtoto wako ndani ya nyumba. Hivi nina mudi gani haswa ya kuhangaika na baba kama wewe, kuhangaikia chai? Nilishakuhangaikia siku hizo nyuma, sasa hivi wala hunipati wewe.
Kumbuka kipindi kile na kuchumbia. Mbona ulikuwa unaning'ang'ania nikuoe? Na nikatimiza haki zote mpaka tukafunga ndoa. Leo hii yule mtoto ni mkubwa. Nataka atakapokwenda kule atajua wajibu wake ni nini. Amlete baba yule mtoto, sitampokea. Naona. Umenielewa?
Siku zote baba, mtoto hakui kwa wazazi wake.
Sawa, pamoja kwamba hakui.
Wewe mwenyewe ukienda kwa babako na mamako na waita wazazi.
Ndio.
Sasa kwa nini asipate wazazi wa kuwaita? Kwa nini awe chokola mtaani huko?
Haiwezekani. Nataka haki, aje hapa.
Haki wewe wala huiwezi haki. Na kama ungeitaka haki nafuu ungekaa naye taratibu, ungemweleza mwanangu 1 2 3 taratibu, lakini wewe umemfanya kumfukuza kwa mapanga. Wewe unategemea ni mtoto gani ambaye atakaa na kukuthamini wewe? Hata mwanangu nitamtafuta.
Sawa.
Labda nisimkute akiwa huko.
Basi mtafute, lakini nataka aje na mume wake aliyezaa naye. Mimi nitampokea.
Basi msubiri.
Chukulia begi langu ndani.
Begi. Hebu naomba usinisumbue baba. Umesikia? Usinisumbue. Mimi nafua hapa. Begi kwa nini usitoke nalo wakati unajua kabisa una safari? Wewe una safari?
Ndio.
Unaachaje mzigo wako ndani?
Wewe si mke wangu, ina maana sina haki ya mimi wewe kukuagiza begi.
Ungetoka nalo.
Sawa.
Ungesema tu unaondoka, ningekusindikiza kwa macho.
Nimeshakuwa kumi la mwisho saizi, ndio maana nidharau.
Utajua.
Sawa. Mimi ni msumbufu. Ila kumbuka nilipokuwa nakuchumbia, ulikuwa unanilazimisha sana. Wewe tufunge ndoa basi, tufunge ndoa. Sasa hivi mwana nimechoka, kumi la mwisho naliona hili. Ndio namuona mimi msumbufu, si ndio hivyo? Sawa, nashukuru sana. Ingia ndani.
Ilikuwa kipindi hicho baba.
Sawa, ingia ndani.
Lakini kipindi hiki ulichonitibua na mtoto wangu, mimi nilikuwa nakufanyia vitu kama hivi.
Yule ni mkubwa. Atumia akili yake mwenyewe.
Haya, basi kama ni mkubwa wewe niache na mimi.
Basi ingia ndani, mimi msumbufu, nipatie begi langu niondoke.
Mimi nafua.
Sawa, asante sana. Mimi naondoka.
Nenda bwana. Nishakuchoka na tabia zako za ajabu. Usijielewa mwanamume gani? Nenda uendapo. Hata kama nitapata tabu na watoto wangu, nitapata tabu na nitahakikisha watoto wangu wanakula na mimi mwenyewe.
Angel, naona unamaliza maliza vyombo.
Ndo namalizia hapa kuosha vyombo.
Ah, Angel, kuna kitu nataka nikwambie. Ah, kwanza naomba msamaha sana. Naomba unisamehe kwa yale yaliyotokea usiku. Najua nimefanya kitu ambacho wewe mwenyewe hukupenda. Kwa naomba unisamehe sana.
Hapana, mbona hujakosea kitu?
Ah, mimi najua nimekosea kwa sababu haukuniruhusu nifanye vile nilivyofanya.
Hapana, kuwa huru, hujakosea chochote, usijali.
Kaa hiyo kufahamu kuwa nakupenda sana. Yaani nakupenda sana toka siku ile ya kwanza nilipokuona.
Mimi kama sijasikia vizuri, umesema unanipenda? Alex, yaani ni wanaume wachache ambao wanaweza kumpenda mwanamke ambaye tayari ana mtoto. Yaani nahisi kama vile mimi sio, yaani sio type yako hivi. Nahisi kukubebesha majukumu mazito ambayo sio ya kwako kabisa.
Nisikilize basi. Yaani mimi niko tayari. Majukumu yote ambayo unaona wewe mazito kwangu mimi yatakuwa mepesi kwako. Sababu mimi ndio nimeamua kukupenda. Na nimekupenda jinsi ulivyokuwa na mtoto, jinsi ulivyo hivyo. Sawa. Kwa hiyo kuhusu kusema labda mimi sio type yako, sijui hutoweza mimi na mtoto, no. Mimi nitapambana. Hakikisha unakaa vizuri, unakula, unavaa, mtoto pia. Pata maradhi pia. Peleka hospitali ni jukumu langu pia. Kwa usijali kwa hiyo.
Alafu pia kuna kitu ambacho nilikuwa natamani kukuambia.
Kitu gani hicho?
Unajua mimi mwenyewe nilishakupenda tangu ile siku ya kwanza, ila nilikuwa naogopa kukwambia.
Kwa hiyo Angel tumependana. Si ndio? Basi usijali. Sawa? Nakupenda pia.
Nimefurahi kusikia hivyo.
La, kuwa makini sana mtoto.
DJ Zese, utakupeli.
Nini? We koma we. Karibu yuko Marekani, ametulia zake tuli babu we. Anakulala anasubiria kuitwa upo. Hivi wewe unajikuta nani kwanza wewe? Eh?
Kwa ninavyokuchukulia tu na ninavyokuona, kwa uzuri unishindi, kwa kila kitu unishindi, shepu yenyewe unishindi bibi. Hivi we mzuri kiasi gani kwanza? Naongea na wewe bubu au?
Samahani dadangu. Yaani sijakuelewa.
Tena koma, koma, we mtoto koma wewe. Sijazaliwa na baba yako wala mama yako kusema kama mimi na wewe tuna undugu. Mimi nakuwaje na undugu mtu mbaya kama wewe? Eti sina ndugu weusi babu we. Upo? Mimi tu ndo mwenye rangi ya uchotara, ndugu zangu wote Waarabu. Sisi tunaelewana kwenye kipengele hicho? Kwenu maskini eh? Eti inaonekana nyinyi kwenu nyinyi unga tu kununua nusu mnashindwa. Na ndio maana umetoka huko unakuja kung'ang'anyang'anya hapa kwa mwanaume wangu. Kinachokugunisha kitu gani?
Yaani sijakuelewa dadangu. Umetoka huko muda wote huu, umefika hapo unaanza kunitukana, unanichamba, unaongea hili. Yaani chanzo ni nini?
Wewe chanzo hujui wapi wewe? Chanzo ukijui wapi wewe? Eh? Wakati umekaa huko unang'anyang'anya kule kwenye mapori kule umekaa unajizaliza ovyo. Kumuona tu handsome boy wangu ndo machozi haya hapa. Eh? Umekaa na litoto namna hii. Nina shida, una shida wewe? Wewe una shida wewe? Hivi wenye shida akiambiwa watoke mbele wewe ndo wa kwanza. Eti kwa akili zako zilivyokuwa ndogo, zilivyokuwa finyu, wewe mwanamke mshenzi wa tabia wewe. Eti ndio umekaa ukajua kabisa alivovaa basi ndivyo na nyumba yake iko hivyo. Hivi na una akili zako kabisa, mwanaume akutoe zako huko akuletea hapa kwenye kibanda cha kuku. Kweli nimeamini kahaba achagui dangulo. Tena achague dangulo. Ungekuwa unajua kuchagua dangulo wewe, sidhani kama ungekuja kwenye kibanda cha kuku namna hii. Kazi ipo. Kinachokufanya unaniangalia namna hiyo ni? Hujatembea na mwanaume wangu? Hujatembea na bwana wangu mimi wewe? Hii nyumba hujajenga wewe. Upo. Hii nyumba ni mimi na mwanaume wangu. Hujui ilivyotafutwa hii nyumba. Sasa kwa taarifa yako, kwenye hii nyumba kukaa huwezi kukaa. Huwezi kukaa leo, kesho. Niangalie vizuri, bado hujanitizama. Endelea kunitizama jinsi nilivyokuwa mrembo kukushinda wewe. Sasa kwa taarifa yako nakupa leo na ninakwambia, ungekuwa mzuri wewe, basi ungeongwa simu kama hii bibi wewe. Hii cover bibi, hii Samsung bibi wewe, 980,000. Ndio kwanza unatumia viswaswali, ndio ujijue kabisa kwamba wewe kahaba ambaye una maana. Bibi upo. Mimi natumia simu za gharama, unaniona jinsi nilivyo eh? Eti sasa nyinyi wanawake makahaba nyinyi. Hebu bwana sogea hapa.
Oh, dada vipi?
Wewe vipi hiyo vipi? Vipi bibi ya kifua bibi upo? Wewe nione jinsi ilivyo. Dira yenyewe chafu nanuka.
Angel. Angel. Mpatwa na nini? Tatizo ni nini?
Alex, mkeo katoka hapa muda si mrefu.
Mke wangu mimi. Mke wangu mimi.
Yaani anakuja hapa mwanamke wako ananitusi, amenitukana matusi ya kila aina. Yaani
Angel mke wangu. Mimi nishakwambia mimi sina mwanamke tena. Chaguo langu limefika kwako wewe. Hiyo mwanamke alikuwa ni ex wangu tu.
Amesema ni mpenzi wako kabisa. Amenitukana matusi mpaka ya nguoni, ananitukana mimi. Yaani umemwambia kuwa uliniokota. Yaani yote kaniambia. Hakuna tusi ambalo amechagua. Yaani hakuna tusi alochagua, kaongea matusi yote anayojua yeye. Matusi unayojua wewe Alex, mimi yule mwanamke wako kanitukana. Mungu wangu jamani.
Basi. Basi mpenzi wangu. Sikiliza nikwambie. Mimi nikubali kuishi na wewe kwenye shida na raha, kwenye matatizo. Niamini mimi. Achana na mambo ya majirani, sijui ya kusema sijui mwanamke wangu amekuja. Huyo ni hasira zake tu baada ya kuona wewe unakaa na mimi vizuri. Naomba usinifuatishe. Nakupenda. Sawa, mpenzi wangu. Penda. Achana na hizo habari hizo. Sawa. Sasa basi. Eh? Acha kulia njoo.
Sasa Alex, kitu ambacho nachojifikiria Alex, umepata wapi ujasiri wa kumchukua mtu humjui katokea wapi, humjui kabila gani, humjui ana tabia gani, eh? Unamchukua tu kirahisi rahisi, yani unamsogeza yani kabisa katika himaya yako, mshikaji wangu. Eh? Kweli Alex, muda mwingine zinafanya kazi kweli? Eh?
Labda nikwambie kitu kimoja Pote. Yaani sisi binadamu tumeumbiwa huruma. Sawa? Kwa jinsi nilivyomkuta huyo msichana, hata ingekuwa wewe lazima ungemsaidia.
Huruma sio malezi. Huruma sio malezi. Eti ningekuwa mimi ningemsaidia mtu simjui, basi ungemsaidia basi. Ah, bwana ujale, ah, shika basi hapa utakula kama kweli huruma yako. Wewe usema una tamaa. Wewe umeona leo umejiokotea dodo kwenye mpera ukamvuta mtaani. Sasa mwanangu yule ufikiri yule, haya vuta picha, yule kakufia ndani inakuwaje? Saizi mzima unajibwedea. Yani yule ndo amekufa pap. Unaanzaje?
Kwa hiyo unaniambia
Mimi hakuna cha kukwambiaje. Wewe kama vipi? Wewe cha kufanya kama ndo mchongo ushakuwa hivyo. Wewe nenda kwa wazazi wao. Nenda kwa wazazi wao, bwana mimi iko hivi na hivi na hivi na hivi, yale mambo yafanyaje? Yaani kwamba ufahamike upande wa kwao. Mbona kitu rahisi tu. Ukishafahamika upande wa kwao, lolote linatokea, wewe mwenzake.
tajaribu, maana jinsi alivyonihadisia story ya kwao, sijui unaweza kuingiaje pale.
Ah, mimi nishakuelewa, lakini hakuna kujaribu, fanya uende. Mimi nakwambia ukweli, fanya uende.
Sawa Pote.
Au vipi?
Jitahidi niende. Tena wiki hii.
Sawa.
Haya poa.
Akikuzingua utanivutia waya au vipi?
Wewe sina kujua. Poa, hamna noma mwanangu.
Maana kama wewe Alex, mimi Alex Zandalu.
Poa mwanangu. Haya poa.
Mama ndo kama nilivyokuwa nimekuambia, mhusika mwenyewe ndo huyu. Huyu ndo mwenzangu naishi naye kwa sasa hivi.
Nashukuru sana mwanangu. Karibu sana baba.
Asante sana mamangu.
Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Mi nashukuru sana kwa kufahamu, kukuona leo mkwe wangu.
Ndio.
Nimefarijika sana. Yaani nimefarijika sana sana sana. Karibu sana nyumbani.
Asante sana mamangu, nashukuru.
Na kahepi nako kanaendeleaje?
Ah, epi kama unavyomwona wewe.
Hepi njoo. Njoo kwa bibi.
Amekuwa kwa. Nenda kwa bibi. Nenda kwa bibi.
Wow. Hepi wangu jamani. Amekuwa nimefurahi sana.
Ah, amekuwa.
Wamekuja wote wana afya zao, nashukuru sana baba.
Nashukuru kufahamu, nashukuru kujua nyumbani pia.
Ndio. Na mimi nashukuru kukaa na Hepi pamoja na mama yake.
Kwa hiyo ndio.
Najua pa Hepi kidogo alitoka katika mazingira magumu, lakini alivyoniambia umemchukua, mnaishi wote na mpaka sasa unampenda Hepi wangu, nafurahi sana.
Asante sana mama.
Nafurahi sana kwa kujua, sijui baba wewe ni mtu wa wapi?
Mimi mtu wa Moshi.
Ni mtu wa Moshi.
Ndio.
Nashukuru sana.
Asante sana mama.
Si unajishughulisha na shughuli gani baba? Maana mzazi naye hujua hizi taratibu za watoto wake, sio kuwa katika familia.
Ni kweli mama. Mimi ni dereva bodaboda. Maisha yetu tunaendesha kwa bodaboda, mimi na wewe mwenzangu.
Basi mimi nimefurahi kwa sababu anakuambia katika maisha haya tuliokuwa nayo hatutakiwi sana kuchagua kazi. Kinachotakiwa Happy na mamake wanakula, na mpaka sasa namuona Happy kakua na mamake Angel yuko vizuri.
Amekuwa.
Nimefurahi sana, yaani nimefurahi sana kuwaona wote mko wazima, mna afya zenu, mmekuja kunisalimia.
Asante sana.
Nimefurahi kasoro babako ndo hujamkuta kidogo, katoka yeye, lakini nina imani ipo siku atakufahamu.
Kaenda mbali sana mzee.
Hawezi kumuona kwa leo, atakuja. Tarudi hapa ndo nyumbani kwetu.
Basi sawa, nashukuru sana mamangu. Mimi nimekuja tu kupafahamu hapa kwa sababu nimekaa naye muda mrefu bila kujua hapa nyumbani. Leo nikaona bora nifike ili nijue hata kama litatokea, kwa sababu Mungu katulinda sana mpaka kufikia leo haijatokea tatizo kwa mwenzangu.
Amina.
Kwa hiyo nikaamua nije leo ili nipafahamu na yeye ajue kuwa nimefika kwao.
Basi haina shida.
Asante sana.
Yaani mama, nilitamani sana siku ya leo baba awepo.
Ndio hivyo mwanangu, babako hayupo, lakini nina imani utakapokuja tena utamkuta.
Sawa.
Utamkuta babako.
Sawa.
Na aka kahepi kangu leo aka mnaniachia aka, si ndio bibi?
Sasa mama, kwa sababu kuna sehemu tunaenda, naomba turuhusu sisi twende.
Aliniambia huyu tunakuja tu mara moja. Nikasema njoo na mtoto mniachie jamani, mniachieni.
Tunataka kukuachia tena wewe mama.
Sasa si bibi acheze naye mjukuu, unajua kashanisahau.
Mimi ujue malezi ya bibi na baba na mama tofauti.
Ni kweli.
Ujue bibi utamdekeza sana huyu mtoto.
Sasa na mtoto mwingine hapa kukaa naye jamani. Hebu mwacheni nikae naye eti bibi.
Unakaa na bibi eh?
Ye mwenyewe hajakuzoea ndio maana kazubazubaa.
Unajua nini? Huyu mtoto tokea kazaliwa ni mpole sana. Babu yake zile bangi zake tu ndio zilizokuwa. Mtoto anashtuka analia. Sasa hivi katulia bwana.
Basi sawa mama.
Shangazi. Kwa hiyo ndo kama hivyo yule mtu ambaye nilikwambia kipenzi cha moyo wangu ambaye naishi naye kwa sasa hivi, mume wangu ndo huyu hapa. Ndo huyu.
Karibu baba, karibu nyumbani.
Asante sana shangazi, nimekaribia. Karibia na nimefurahi kupaona na nimefurahi pia kukufahamu. Maana nipo na wenzi muda mrefu, kawa nahisi kama alikuwa hana ndugu, lakini nafurahi uko hapa.
Baba, unafanya kazi gani wewe?
Mimi shangazi ni bodaboda.
Boda boda. Kwa hiyo unkosha huyu.
Ehe.
Huyu litagisengi na pande kile nkosha tikasha nahwe huyu.
Mwene.
Beba buli na mara geke. Yaani mwanaume anakuzidi umri mwanangu, naona kubali tu kwenda kuolewa. Kazi yenyewe boda boda. Kila siku anaoga vumbi barabarani. Kweli?
Shangazi, mimi ndo nimempenda na amenisaidia, amenitoa kwenye magumu yule bwana. Yaani amenitoa kwenye magumu kweli shangazi.
Awe. Mimi sijakubali. Hilo sijalikubali Angel. Hata dakika moja sijakubali. Nyumbani kwenye maisha shida. Alafu wewe mwenyewe unabebwa tena na mwanaume ambaye ni shida, kutwa kucha anapauka vumbi. Ukija kuumwa sisi tutatuingiza kwenye matatizo. Hatuna hela, hatuna chochote. Bora tu ungetafuta mwanaume ambaye kidogo ana vihela hela mwanangu, ukang'aa, ukavaa vizuri, ukapendeza na mwanao, unaenda kutafuta boda boda. Ah, mimi hapana.
Shangazi, naomba unielewe. Yaani shangazi, nakuomba unielewe tu. Mimi nimempenda. Kweli nimempenda. Yaani ungejua jinsi nilivyokuwa nateseka na jinsi alivyoniokoa shangazi, usingeyasema haya yote. Amenitoa mbali. Shangazi.
Mapenzi kitu gani wewe? Mapenzi kitu gani? Mapenzi yanaambatana na pesa. Mapenzi kwenye hakuna pesa. Wewe unafikiri utakaa vizuri pale siku mbili tu namchoka yule kwa sababu hana hela. Eh? Mimi sijamkubali na sitaki kumuona. Sijamkubali mimi.
Angel, vipi mbona uko hivyo leo?
Na sio kawaida yako kukuta hivyo ulivyo. Una kitu gani?
Alex mpenzi wangu, yaani nashindwa niongee nini, nashindwa nifanye nini. Yaani kichwa changu hapa kilipo kimevurugwa, kimevurugika, yaani mambo ni mengi, yaani mimi navurugwa mpaka hata sielewi.
Sasa kama wewe umevurugwa ambayo kitu ambacho nakijua, sasa mimi itakuwaje ambaye kitu sikijui? Si nitavurugwa zaidi yako wewe? Hebu niambie kitu gani cha kuvuruga wewe?
Alex, unanipenda?
Nakupenda sana mpenzi wangu.
Nakupenda pia. Tena nakupenda sana. Lakini
Lakini
shangazi yangu hajakubali.
hivi shangazi yako mimi anikubali kwa sababu gani? Umekosa kitu gani kwangu mimi hadi shangazi yako aone kama mimi nakutesa sana? Angel. Angel. Hivi kweli unanipenda mimi?
Nakupenda sana mpenzi wangu.
Sasa kama unanipenda mimi, shangazi yako anaingiana vipi mahusiano yetu kati yangu na mimi na wewe? Hakuna maneno gani ulimwambia shangazi yako mpaka akafikia hatua ya kusema mimi nanihitaji?
Alex mpenzi wangu, mimi sijamwambia shangazi kitu chochote kibaya. Ila sijui, yani sijui ni kitu gani ambacho inafikia hatua ananiambia maneno, ameongea maneno mengi sana kuhusu wewe ajabu. Yaani
Nakupenda Angel.
niamini mimi siwezi kukuacha. Shangazi hawezi kutuachanisha mapenzi yetu.
Shemeji, wifi, nimewaita hapa. Ni kitu kizuri tu nilichowaitia kuhusu Angel. Angel sasa hivi amepata mwenza wake. Anaishi, hata ukitoka hapo ukisema ukamsalimie Angel sasa unaingia hata chumbani. Kulikoni alivyokuwa katimuliwa hapa na babake, alikuwa mtoto wa mtaani, anaishi na kale katoto mtaani kabisa. Lakini sasa hivi ukifika yupo tu vizuri. Kwa hiyo nikasema nisilichukulie mimi au nikalibeba mimi tu. Nyinyi ni wazazi, upande wa babake na babake hayupo. Lakini nyinyi ndio mpo hapa. Nikasema niwashirikishe.
Yaani shemeji, kwa hilo kwa upande wangu mimi hakuna shida kabisa. Tena yani nampa baraka zote kama amepata mwenzake wa kuishi naye. Hamna shida. Tena kila la heri, wakatunze familia zao. Hiyo safi kabisa.
Kweli kabisa. Yaani mimi mwenyewe nilipopata hizo taarifa nimefurahi sana.
Hivi wifi, yule mwanaume unayemzungumzia ambaye yeye ndo kampata ni huyu mwanaume ninayemfahamu au mwanaume mwingine?
Ndio huyo wifi.
Huyu mwanaume kapuka, sio na chochote. Eh? Sisi wenyewe tuna maisha magumu, nyumba zenyewe za hovyo, tuna yani chakula chenyewe cha sisi wenyewe kitabu. Alafu unataka mtoto umsindika aenda kaolewa na yule mwanaume kweli?
Wifi. Si sawa na vile alivyokuwa anazurura mtaani. Sasa hivi amepata mwenzie, hata kama kutakuwa na shida, kutakuwa na nini, lakini tayari yupo kwenye chumba chake, yupo na maisha yake, yupo na mwenzie.
Ah, hapana. Mimi hilo sijaafiki wifi yangu. Siwezi kumruhusu binti yangu mrembo namna hii aenda kaolewa na mwanaume yule kapuku. Kuna siku atakuja kuumwa, sisi ndo tutaajibika kutibia. Maana yule bwana hana chochote. Eh? Hivi wewe wifi, yani hujisikii hata vibaya jinsi tunavyokaa sisi maisha magumu humu ndani. Nyumba zenyewe za udongo hovyo hovyo, mageti yenyewe ya mabati, hakueleweki. Afu bado tena mtoto kamuozesha kwa mtu asiokuwa na chochote. Mimi nilitegemea mwanangu kapata mtu ambaye kidogo.
Sasa wifi nisikilize. Ni sawa na vile kakako alivyokuwa kamtimua hapo.
Eh? Yaani aende kuwa chokolao okotwe okotwe tu mitaani huko. Mwache akae, hata kama ni maskini basi. Kulikoni wifi tunakaa hapa hatujui Angel yuko wapi?
Alafu dada, jambo lingine hebu lifikirie kwanza kabla hujaanza kulalamika na kulaumu.
Nifikirie kitu gani na wewe?
Yule ni mtoto wa kike, amempata mwenzake. Hivi unataka kwamba maisha ulikuwa unaishi wewe ya kihuni sawa, na yeye aishi hivyo hivyo, si ndio hivyo?
Mbavu nini? Hivi mimi nilikuwa naishi maisha ya kiuni.
Ndio, ndio maana utaki yule pale aende akaishi vizuri kwa mume wake.
Maisha yangu mimi ya kiuni, ninachokitaka mwanangu asiolewe na mtu ambaye hafai.
Wewe ni mpumbavu.
Mimi mpumbavu.
Ndio.
Hivi una akili kweli kuniambia mimi mpumbavu? Eh? Hivi nilifikiri mmeniita kwenye kikao ambacho ni kizuri, kikao cha maana, kikao chenyewe cha kipumbavu hivi. Washenzi wakubwa nyie, bakini wenyewe.
Shikamoo shangazi.
Subiri hapo.
Shikamoo shangazi.
Shikamoo shangazi. Hivi una hadhi ya kuwa na shangazi kama mimi wewe? Eh? Una hadhi ya kuwa na shangazi kama mimi? Eh? Una hadhi ya kunipa shikamoo shangazi wewe? Mwenda wazimu mmoja uliopauka, ulokosa maisha, ulochoka. Shikamoo shangazi ya nini? Eh? Hivi wewe mwanaume mbona usikiaje wewe? Umekuwa king'ang'anizi kwa mtoto wangu, unatafuta nini? Eh? Mtu mwenyewe una maisha magumu, kazi yako bodaboda, utawezaje kumtunza mtoto wangu? Unafosi undugu, si ndio? Unafosi undugu? Eh? Lazima umng'ang'anie mtoto wangu, kwani wanawake wengine huwaoni barabarani? Afu ukome. Ukikutana na mimi barabarani ukome kama ulivyokoma kuwa mtoto mdogo na ukawa mtu mzima. Si unanielewa? Nishakwambia na tabia kunisalimia shikamoo shangazi sitaki. Si unanielewa? Una pesa, una maisha magumu. We mwenyewe kula yako ya tabu. Hapo ulipo nanuka jasho mwili mzima. Shikamoo shangazi, sitaki mazoea. Na ukome kunisalimia. Ukiniona barabarani popote ninapopita, usinizoee. Na sitaki mazoea na mtoto wangu. Nikikukuta utajuta. Mwangalie lilivyopauka kunizoea. Ukome kunisalimia. Heshimiane. Tena ukome, ukome kweli kweli. Na sitaki mazoea na mtoto wangu. Unanielewa? Pumbavu, mwanaume maskini kama mimi.
Angel. Unaelekea wapi na huko? Naona mlango umefunga pale. Na unatoka unaambia ni wapi unaelekea?
Huu mfuko unaelekea nyumbani?
Nyumbani?
Ndio.
Na nini nyumbani?
Hapana, kwani kwenda nyumbani mpaka kuwe na shida?
Yaani wewe unaenda nyumbani, tokea lini tumeshindwa kuagana kama hivi tunavyoondoka? Mara ngapi ukitoka unaniaga? Inakuwaje leo uniage?
Alex, sikiliza nikwambie kitu mpenzi wangu. Nadhani mapenzi yameshaisha muda mrefu kwako. Unavyoniona huu mguu na hii mizigo naelekea nyumbani kwa shangazi yangu. Hapo.
Ujue Angel, mimi sijakuelewa. Yaani Unazungumza unaenda kwa shangazi, yani unaenda unarudi, unaenda na maana, yani hebu nielezee unaenda, yani sielewa, shangazi amekuita unaenda mara moja unarudi au unaenda akakuita ndo uondoke moja kwa moja? Sijakuelewa Angel, hebu niweke wazi.
Yaani ndo naondoka, yaani ndo tushaachana. Alex, mimi na wewe mapenzi basi.
Hivi yale maneno yote ambayo ulikuwa unasema unanipenda kumbe ni uongo. Yaani unamkubalia shangazi yako maneno anayokuambia, unamsikiliza shangazi?
Usitie huruma. Tafadhali nakuomba. Huruma zako hazitosaidia kitu. Yaani kwanza najuta muda niliokaa hapa kwako, muda nilioupoteza hapa. Laiti ningeshafika mbali, yaani ningeshatafuta pesa, ningeshakuwa na maisha mengine tofauti na haya. Mwanaume gani? Kazi yako kuendesha pikipiki. Ni maisha ambayo mimi sijazoea. Nimezoea kula vizuri. Huko kila siku nakula mlenda, ugali na chumvi. Ni maisha ambayo mimi kwa kweli sikuyazoea. Kwa hiyo shangazi yangu kanishauri kitu kizuri sana na nimemuelewa. Kwa kiufupi, mapenzi yamekwisha.
Angel, nakumbuka nimechana yule mwanamke kwa sababu yako. Kanisusi matusi makubwa sana kwa sababu yako wewe. Kumbuka siku ambayo tulikaa pale mlangoni niliambia unanipenda, mimi nikakwambia nakupenda. Yaani nakubali shangazi yako akutoa. Mimi nitaishi na nani sasa? Angalia.
Sikiliza, nishakwambia usitie huruma. Siwezi kukuonea huruma. Alafu unavyoniambia sijui umeachana na sijui mwanamke wako sijui nini, ni ujinga wako. Kwani mimi nilikuomba? Nilikutuma? Nilikulazimisha? Ni wewe ulishindwa kutumia akili. Ungetumia akili usingefanya hayo yote. Kumwacha mwanamke ambaye umekaa naye kwa muda mrefu kwa sababu ya mtu uliomuona siku moja tu. Kwa hiyo Alex, mimi na wewe it's over.
Usifanye.
Na uruhusiwi kunigusa. Au mfuate yule umbembeleze, umuombe msamaha, mrudiane. Yule ndo anaendana na maisha yako. Yaani yule ndo mnaendana. Jinsi ulivyo wewe na yule ndo mnaendana. Mimi sio type yako tafadhali. Kwa heri.
Ah, ndugu yangu Alex, leo uko tofauti na nilivyokuzoea. Changamoto nini?
Ah, Pota, nikwambie kitu. Ujue haya maisha unaweza ukajitolea wewe kumsaidia mtu, halafu pia msaada wako ukawa hufai kwake.
Unamaanisha nini?
Namaanisha nafikiri yule mwanamke unamfahamu ambaye naishi naye pale nyumbani. Yule mwanamke ambaye niliyomsaidia.
Ndio.
Nafikiri umekaa naye muda mrefu sana mpaka mtoto anafikia hatua ile ya kutembea. Unaona? Kuna muda alikuja akaniambia kuhusu shangazi yake, kaongea maneno mengi sana kuhusu mimi. Unaona? Mimi nilimuuliza tu, unanihitaji, unanipenda? Akasema ya, nakupenda sana. Tena kaonesha upendo kabisa, mimi najua kabisa huyu mwanamke ananipenda kwa dhati. Hata afanye nini hawezi kuondoka kwangu. Jana nimerudi nyumbani, nakutana naye, kafunga mlango na anatoka, kabeba begi lake, shangazi kaja, anaenda kwa shangazi yake. Yani papa kutana naye. Vipi? Anaona aibu kwanza, ajishikashika. Mara vipi bwana, mimi oh, shangazi kanaambia mimi sitaki niishi na wewe, kwanza wewe hauna kitu, maskini tu, sijui hivi na hivi, mtu wenyewe mnaendesha bodaboda, unaweza nikakaa eda. Yaani maneno akaongea kibao rafiki yangu. Huwezi amini niliumia. Niliumia sana. Yaani ule msaada wote ambao nilikuwa nautoa kwa yule mwanamke, leo hii naambia mimi sifai. Na laiti ningemwacha kipindi kiko kule na yule mtoto, angekuwaje? Angekuwa na maisha gani? Huyo shangazi yake angemwona?
Asingemuona.
Basi kabidi mwanamke aondoke zake, mimi nikawa namwangalia tutafanya nini. Kwa hiyo
Yaani sasa shangazi yake ndo anakuumiza kichwa wewe rafiki yangu. Yaani ngoja, upande wa mwanamke vipi yani kwamba mapenzi yani kwamba fresh yani changamoto shangazi au
mwanamke alionyesha ananipenda sana na ananijali, lakini pia ndo huko sasa kwa shangazi.
changamoto kwa shangazi?
Shangazi.
Sasa shangazi tunamtupa bichi bila boya tu unabaki na mama mtu yule.
Pota yule ni mzazi.
Yule sasa na babake.
Kama shangazi ndo anazingua, achaneni na shangazi, bakini wewe na yeye. Si basi.
Nikija kumpata afu nami nampeleka wapi mtoto? Limetokea tatizo pa. Mimi nampeleka wapi?
Okay, ngoja hebu tuachane na hayo kwanza. Hivi yule ex wako vipi yule?
Namzungumzia Clara.
Clara. Maana naona sasa hivi ujue naona katikati naona sana umebezi sana kwa naniliu.
Hapana, labda nikwambie kitu. Clara mimi niliachana naye na Clara alikuwa anahisi mimi natembea na yule msichana, yule mwanamke ambaye nimemsaidia.
Kajua?
Asijua alikuwa na wakati hapo naishi yeye anajua kabisa mimi naishi wapi na nilikuwa naishi naye wapi. Kompeni mwanangu, kompeni bonge ya kompeni Clara. Clara asikia hataki kusikia wala nini. Piga akanipiga misingi sana. Kunitukana mpaka nikamkata kibao. Mimi sijawahi kumpiga Clara kibao hata siku hii.
Yaani kakupiga misingi, yani misingi ile ya mifereji au misingi, yani misingi ipi?
Babu.
Au kwa misingi ya.
Yaani hivi.
Sasa mbona unipiga kweli?
Ndio nakutolea mfano, yani hivi ndo alinisukuma yani ase nijisikia vibaya sana. Kwa ndio hivyo mwanangu.
Bwana.
Mambo zenu jamani.
Poa, za siku
Njema. Naona mnaelekea wapi?
Naelekea kazini.
Ah.
Vipi, mbona leo tunakuona mtaani kwetu?
Amna, ni kawaida tu mbona.
Okay. Sasa yako wewe kupita huku. Naona mambo sio mabaya.
Jamani, marafiki zangu, mimi nina changamoto moja. Nilikuwa naomba mnisaidie kwa hilo. Mimi natafuta kazi.
Wewe Angel, leo unatafuta kazi?
Mimi natafuta kazi. Yaani kwa nilikuwa naomba msaada kama kazini kwenu kutakuwa na nafasi au kama kuna sehemu labda mmesikia watu wanatangaza wanatafuta watu wa kuwasaidia kazi. Yaani mimi nafanya kazi yoyote.
Ah, Angel, uko serious kweli wewe?
Kweli niko serious.
Umepitwa na nini wewe mpaka unaomba kazi sasa hivi wewe? Utaweza kweli kazi tunazozifanya sisi?
Mimi nafanya kama nyinyi mmeweza kufanya, mimi nashindwa nini?
Angel. Utaweza kazi ambayo tunafanya sie?
Kwani nyinyi mnafanya kazi gani mpaka mimi nishindwe? Na nyinyi ni wanawake.
Sawa, hamna shida. Basi kesho asubuhi tupitie nyumbani pale tuende kazini.
Kweli. Nimeshukuru kusikia hivyo. Kwa hiyo kesho asubuhi nije saa ngapi labda?
Mapema tu tupitie.
Kweli. Asanteni sana jamani marafiki zangu. Mimi nawaahidi hiyo kesho mimi mapema nitakuwa pale nyumbani, mapema sana.
Sawa.
Haya basi mimi ngoja niende.
Aya, bye.
Hivi ndo Angel huyu ninayemjua mimi au mwingine? Maana naombeni kazi jamani.
Mpata na nini huyu jamani?
Jackie.
Bi.
Angel yupo nyumbani na siku kadhaa hivi. Vipi yuko hapa?
Hapana, mi najua Angel yupo kwako.
Yuko kwangu?
Ndiyo.
Angel nyumbani hayupo.
Sijui na hapa hayupo.
Na mama naye yuko wapi?
Mama ametoka mara moja.
Okay. Sawa. Kumsalimia.
Aya, karibu shemeji.
Nzese utakupeli.
Ai wewe.
Kwa hiyo umemwacha bwana mtaani anayekuweka mjini, unatafuta maisha mtaani, si ndio?
Amna, yani hata kule pia maisha yalikuwa magumu unajua. Ila nahisi imekuwa ngumu zaidi.
Kwa hiyo umemwacha bwana huko anayekuweka mjini, unakuja kutafuta maisha mtaani. Maisha mtaani ndo haya, pambana.
Ila nahisi kama huku imekuwa ngumu zaidi.
Wewe si uliomba kazi? Kazi ndio hii hapa hii. Ndio ukomae.
Boda boda. Ondoka.
Hapo.
Ondoka. Ya kuondoka hii hapa. Upo.
Naona uzee wote.
Sipata kuangusha damu.
Mzee rafiki yangu.
Sasa hivi.
Kuangusha huyu.
Taratibu.
Huyo mzee mchana.
Habari za saizi?
Salama dada.
Vipi hali?
Salama kwema.
Kwema, fresh, lakini naona kama sielewi elewi hapa.
Nini nakati vyuma hivi hapa dada yetu?
Nilikuwa namuulizia Alex.
Alex.
Kuaga hapa mara kwa mara.
Yule mzee?
Yule mzee yule.
Leo sijamuona hapa. Labda tuangalie labda yuko wapi hapa.
Hajaonekana kuanzia asubuhi.
Leo hajaonekana leo.
Na mawasiliano yake labda mjamcheki?
Hamna.
Napiga simu kuanzia asubuhi hapatikani.
Yule pale kaje yule pale. Alex.
Okay.
Unaitwa
Alex.
Alex.
Oh.
Unaitwa huku.
Naona unauliziwa huku.
Akakuulizia sana bro.
Kanyaga.
Mbona hivi tena leo?
Sina.
Imekuwaje?
Ilikuwa ni baraka.
Sababu nilikuja hapa mtu kidogo nicheki kwa washikaji wako hapa. Unaona? Shangaa. Kwani mgonjwa? Mwisho. Au kuna tatizo lolote limetokea?
Stori ndefu. Bwana nataka kupeleke au?
Peleka alafu na mzigo wangu nyumbani, wanataka ukiniacha pale na kuniacha siku zote uende pale nyumbani pia ukaupate na ule mzigo. Sasa itakuwaje?
Hiyo haina shida kwa sababu hata kama sina chuma askari hapa ananiuliza.
Basi kijana ambaye utakuazima chuma kawai mara moja.
Poa mwanangu. Poa niongee na wewe sasa. Poa mwanangu, sawa nini? Unajua nchi maskini. Sema sema kwamba message mwanangu, unajua unajua. Labda muhimu nini jua? Kwa unajua unajua nimekaa sana hapa mwanangu ile.
Haina shida. Unanikuta hapa.
Kwa nini vile effect mpiga cheni au?
Hamna wewe nenda naomba.
Hamna, mpakie. Ah,
Asante salama. Sasa.
DJ Zese utakupeli.
Anawapige sasa.
Jamani, hivi mnajua ile issue ya juzi ilinichanganya?
Ishu gani?
Ya yule bwana.
Bwana yupi tena?
Yaani yule mtu huwezi amini. Hivi wakunipa mimi shilingi 5,000? Eh?
5,000 kivipi? Hata hivyo nimekumbuka. Unajua Alex kapendeza. Sio kama mwanzo ulivyomwacha. Yaani sasa hivi anabadilisha mademu na kunawiri kanawiri. Upo.
Mimi mwenyewe jana nimemuona shoga yangu. Kapendeza. Tofauti na zamani.
La kiukweli kapendeza sana. Au nyinyi mnaonaje mashoga zangu?
Kapendeza sana Alex.
Kakukosea nini? Mpaka useme hivi. Vipi mwenzetu? Mbona umebadilika hapa?
Ha?
Hey, wewe vipi? Kwani kafanyaje?
Alafu mnajua kulikuwa na issue fulani hivi. Sikuambia mapema ila kulikuwa na issue ya kazi nyingine. Kwa hiyo nilikuwa naomba niwaache kidogo niende nikaangalie issue yangu kwanza.
Issue gani wewe? Hata hivyo nimekumbuka. Hivi unajua sasa hivi Alex ana mwanamke mwingine na wanakula maisha.
Au kwa sababu Hapana, hapana, kulikuwa na issue ya kazi. Sema
Kazi gani wewe?
Kulikuwa na issue ya kazi, ngoja niende nikaangalia sije nikachelewa.
Haya. Haya, kwa heri mwaya.
Haya, baadaye.
Salimie.
Ambie.
Alex, sababu inanifanya mimi nipite hapa moja tu,
Gani?
napata kazi kuzungumza, ila Alex, mimi bado nakupenda ujue. Mbona unanicheka?
Ah, nifurahi. Nakusikiliza. Hmm?
Naomba unisamehe, naomba unisamehe sana kwa yale yote yaliyotokea. Mpenzi wangu, naomba uyasahau basi, yapite, ila mimi bado nakuhitaji.
Sikiliza ndio nikwambie. Sawa. Wewe mwanamke ni mzuri sana. Yaani wewe ni mzuri. Nilikuwa na wewe muda mwingi sana. Muda mrefu niko na wewe. Lakini kila kitu kinaenda na riziki, sawa? Mimi nafikiri riziki yangu iliishia pale. Yaani mimi sitaweza kuwa na wewe kwa sababu Shaamua kukaa hivi.
Alex, nakuomba usiwe mgumu kusamehe kiasi hicho. Eh? Nakuomba basi mpenzi wangu nisamehe basi, yaishe hayo mambo yaishe basi mpenzi wangu. Mimi bado nakuhitaji, yani nakuhitaji sana kuliko unavyofikiria mpenzi wangu. Nakuomba basi unielewe.
Yaani Angel, siwezi, siwezi, siwezi kwa sababu unaijua we mwenyewe sababu gani mimi nasababisha wewe nisirudiane na wewe. Labda tu nikwambie ukweli. Yaani kama kwa jambo hili mimi siko tayari kurudiana na wewe. Yaani sitoweza kurudiana na wewe kwa sababu kama ulishaniacha. Maana wewe ndio uliniacha mimi. Inakuwaje tena wewe mwachaji unamfuata mtu ambaye wewe mwacha? Angel, hiki ndio ulichonitia.
Ndiyo, nilikutia hichi. Basi nakuomba unipe nafasi hii moja tu. Ingawaje najua umenikataa, ila kuna zawadi ambayo nilikuwa nimekuandalia. Zawadi hii haijalishi ni umenikataa au umenikubalia, ila natamani nikupe hii zawadi. Uwe unanikumbuka kwenye maisha yako yote. Nakuomba usinikatalie kwenye hili mpenzi wangu.
Ah, sawa. Kwa kawaida ni chini.
Asante sana. Kwa hiyo nakuomba fumba macho, maana ni surprise.
Ndio macho tena.
Hiyo.
Kumbe hivi. Au hivi.
Yaani wewe una mambo mengi. Yaani wewe fumba tu kawaida, fumba macho.
Ah,
Umefumba?
nasema.
Serious?
Ya,
Unaniona?
sioni.
Kweli?
Yaani sioni chochote. Yaani hapa hata kunipeleka sioni.
Alex? Alex, usifungue macho.
Fumbui. Eh, kazi unaenda
Ah, tayari.
kwa hiyo fumbui.
Fumbua. Hiyo ndo dawa yako. Hiyo ndo dawa yako. Mimi ni wakukubembeleza wewe kiasi hicho? Unanikatalia, unajiona nani kwanza? Eh? Unajichukuliaje kwanza? Nilitaka nikuonee huruma japo kidogo. Umejifanya jeuri. Sasa kwa taarifa yako, hiyo ndo dawa yako. Utajua ujui.
Angel!
Ah!
Angel! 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 Angel, nichukue basi nipeleke hata nyumbani Angel. Angel!
Habari yako?
Salama.
Unaonekana una huzuni huzuni bado. Usijali, unaendelea vizuri.
Asante. Asante daktari.
Hivi unaitwa nani? Jina lako?
Mimi naitwa Alex.
Alex. Okay, Alex. Sasa Alex,
Mm,
tunamshukuru Mungu kwanza unaendelea vizuri na ila kuna changamoto kidogo kwenye macho, bado tatizo la macho, umpata tatizo la macho la kutokuona.
ndio.
Na hapa hospitalini kwetu hatuna mtaalamu wa macho, kwa hivyo kuna daktari inabidi tumlete kutoka nje aje akutibie, lakini sasa huyo daktari naye kosti zake ni tumewasiliana naye ametuambia ni milioni 3.5.
Eh,
Ndio, milioni 3.5. Lakini sasa pia labda nikuulize swali, kwa maana wewe ulivyoletwa hapa, sisi mpaka saa hizi hatumjui ndugu yako.
mm, ndio.
Ni Msamaria tu mwema alikuleta hapa.
Ndio.
Umeona Alex?
Mm.
Yes. Kwa hiyo sasa labda tunataka kufahamu kabla hatujamuita huyu daktari, je, unaweza kuafford hizo gharama au una watu labda wa kushirikiana nao?
Ah, Kwani wakati naletwa huyo mtu alionileta alikuachia hata simu yangu?
Ao, simu.
Yeah.
Simu ndiyo. Ndiyo, simu ipo ndiyo.
Ndio.
Ndiyo, kuna simu aliacha, kuna simu alinikabidhi, tulipokupokea alinikabidhi na kuna simu. Ingawa sasa sikufuatilia kwa maana tulikuwa kwanza tumefocus kwenye kukuhudumia wewe kwanza. Kwa hiyo ile simu nimeiweka mezani kwangu ipo.
Sawa, moja nafikiri msaada mkubwa kutoka kwa huyo mtu ambaye anatafuta kwenye simu ni Madam Glory. Tazama jina limeandikwa Glory, tampe taarifa.
Hmm.
Nafikiri hiyo ndio msaada wangu mkubwa sana. Tofauti na hapo tena sina msaada mwingine.
Aha. Kwa hiyo basi ngoja nikaangalie hiyo simu nilete hapa tumwangalie huyo Glory. Kwenye mawasiliano naye.
Haya, asante.
Sawa.
Karibu madam.
Asante, nashukuru. Vipi, unaendeleaje?
Mimi naendelea vizuri kabisa kama hivi unavyoniona.
Ndio.
Nashukuru Mungu niko vizuri. Na pia napenda kushukuru wewe pia kuwa umenisaidia sana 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 sana. Yaani nafikiri bila wewe singekuwa na hali ambayo nilikuwa nayo sasa hivi ya kuona kama hivi ninavyoona. Na kuombea kwa Mungu aweze kuweka salama, aweze kudumu kwa muda mrefu, uweze kuwasaidia wengine kama mimi ulivyonisaidia.
Usijali Alex, ni jambo la kawaida tu, ni mambo ya kawaida hapa duniani kusaidiana, kupeana sapoti. Haya maisha tunategemeana. Mi nachoshukuru tu, nashukuru kama unaendelea vizuri na kutegemea pia kwenye mambo mengi, kwenye kazi zangu, kwenye majukumu yangu ya nje mengine madogo madogo.
Yeah.
Kwa hiyo ninashukuru kama unaendelea vizuri, kwa sababu ilikuwa ni lengo langu mimi kukuona unarudi tena katika hali ya kawaida.
Nashukuru sana madam kusikia hivyo, na nitapambana kwa jinsi ulivyojitolea.
Ndiyo.
Yaani siwezi kusema mengi kwa sababu nitakuwa kama nakufuru.
Hapana, wala usiseme mengi sana, tunamshukuru Mungu kwa kila jambo.
Asante sana.
Kwa hiyo tuna dokta yupo pale anashughulikia discharge yako ili tuweze kuondoka muda si mrefu.
Naruhusiwa leo?
Leo unaruhusiwa. Dokta amesema uko sawa, kwa hiyo tunaweza kuondoka. Unaenda kumalizia dawa nyingine tu nyumbani, hamna shida.
Tashukuru maana nilikuwa nimekaa sana.
Na amethibitisha kwamba hali yako unaendelea vizuri kabisa, kwa hiyo hamna shida yoyote, utakaa sawa.
Asante sana. Kwa hiyo by saa ngapi au sasa hivi?
Muda si mrefu tutaondoka, usiwe na wasiwasi. Au una furaha kwa sababu umepona?
Nashukuru pia nafurahi kwa sababu kama hivi naweza kukuona hivi ni wakati nilikuwa sipo hivyo.
Ndio, ni furaha yetu sisi sote wewe kuwa sawa.
Nashukuru. Asante. Nashukuru sana.
Kwa hiyo tunasubiri tu discharge hapa tuweze kuondoka.
Okay, sawa.
Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kweli.
Kweli, kweli. Nashukuru.
Pole sana. Mgonjwa wako hali yake ni mbaya. Tumeita ambulance, tunamhamisha hospitali, tunampeleka kwenye hospitali kubwa zaidi. Pole sana.
Yaani daktari, yani nini shida? Yani kikubwa ni nini? Sijaelewa.
Hali yake sio nzuri, hali yake ni mbaya. Tunamhamisha hospitali, sawa, na tumeshaita ambulance, lakini kuna gharama inabidi ulipe 1,800,000. Uzilipie kwanza hizo. Nisikie, acha kuchanganyikiwa binti. Tunatakiwa kumwaisha yule hospitali kubwa zaidi, sawa?
Mungu wangu. Huyu si Alex huyu? Ina maana Alex kapona macho. Mungu wangu, mimi nimeisha. Nimeisha.
Nitafanyaje sasa? Au niende nikamwombe msamaha? Acha itakavyokuwa na iwe. Hebu ngoja nimfuate nikamwombe msamaha.
Asante sana.
Hapa ndo nyumbani kwangu, hapa ndipo ninapoishi.
Nashukuru sana kupafahamu madam.
Dhumuni la kukaribisha hapa ni ili ujue mahali ambapo ninaishi nyumbani. Kwa hiyo ujisikie huru, kuwa na amani kabisa.
Mimi nashukuru sana madam. Shukuru kunileta hapa, nashukuru pia kupafahamu
Na dhumuni la kukuleta hapa ni kwa sababu nilivyokuona siku ya kwanza na mpaka ninapoendelea kuwa na wewe, umefanana sana na kakaangu ambaye ni marehemu. Alikuwa ni mcheshi sana, alikuwa kila akiniona ananifurahia kama wewe ambavyo unavyonifurahia ukiniona. Na nisingependa sana uendelee kufanya shughuli zako zile za bodaboda.
madam. Na maana nisipofanya vile mimi siwezi kula, yaani ndio kazi yangu. Kwa hiyo
Ninaelewa, nakuelewa vizuri sana, lakini nina jambo moja ninataka nikukabidhi kwenye biashara zangu, na nina biashara mbalimbali na wafanyakazi wako kule. Kwa hiyo nitaomba nikukabidhi wewe ili uweze kuzisimamia, kwa sababu nakuamini kweli.
kweli madam.
Karibu, nisikie mwenye furaha,
Sawa madam. Nashukuru sana.
hakuna shida, tuko pamoja kwenye kila hatua.
Kwenye hizo biashara ambazo unazoziongelea mimi ndio nitakuwa msimamizi, si ndio?
Wewe ndio utakayekuwa msimamizi wa kila kitu,
Nashukuru sana madam. Sana.
na hata hivyo umekuja wakati mwafaka, kwa sababu hata hivyo nilikuwa nataka nisafiri, nataka niende nje ya nchi kidogo. Kwa hiyo ni wakati sahihi sasa mimi wa kukukabidhi mali zangu zote, nitakupeleka kwenye biashara zangu, nitakwenda kukuonyesha wafanyakazi wangu wote. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna changamoto yoyote itakayojitokeza kuhusiana na maeneo ya biashara nitakayokuwa nimekukabidhi, utakuwa unawasiliana na mimi moja kwa moja mpaka nitakaporudi.
Ndio. Nakushukuru sana madam. Yaani nakushukuru sana sana. Asante sana madam.
Karibu sana.
Asante sana.
Sasa sijui unatumia kinywaji gani?
Kinywaji chochote kile, hata maji pia unaweza kunipatia.
Maji tu yanatosha jamani.
Yanatosha madam.
Karibu sana, nisikie huko nyumbani.
Ingia ndani. Ehe. Haya, ingia ndani.